You doing, my people? Welcome to Speed of Light Media, and my name's Jackline 14. They call me B.O.B., best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Na leo kama kawaida tunaendelea na mastori kutoka mitandaoni ambayo yanaendelea kutrend and bringing headlines. So story number one inatoka kwake Alikiba ambaye anaanza sasa kutuletea viwalo kutoka kwenye nyanya. He's coming to the market kwenye mambo ya viwalo. So anataka kutuletea t-shirt pamoja na pensi. So ukitaka t-shirt pekee, hiyo t-shirt ni 60,000 na ni OG na itakuwa na lebo au chata ya King Kiba mwenyewe, but also kutakuwa na pensi as I said. Sasa pensi itakuwa ukicombine na t-shirt itakuwa 100,000.
Pensi ukitaka combine ya hii punguzo unapata 100,000. Yeah.
So this means t-shirt ni 60,000 and the pensi itakuwa 40,000. Upo hapo. So if you love designs, welcome to this world. So flying all the way to Kenya, we meet Huddah the Boss Chick ambaye amewashangaa Wakenya ambao wanaandamana. And this maandamano yote ni kutokana na watu ambao wanapinga gharama kubwa za maisha nchini Kenya. So kupitia Insta story yake, Huddah amedai kuwa ongezeko la gharama ya maisha ni janga la dunia nzima, hivyo watu inabidi wachague kutafuta njia mpya ya kuishi ama vipi watapoteza maisha kwenye maandamano hayo. So aliandika hivi: "Why are people protesting over high cost of living? Don't you know this is the new world order? The whole world is in crisis." So hii issue ya gharama kubwa ya maisha nchini Kenya, and anaona ni kawaida kwa sababu the whole world iko kwenye crisis. What you gotta say about that? Hii ni according to Huddah the Boss Chick. So the next ni kutoka kwa msanii au star wa muziki kutoka nchini Nigeria, hapa I'm talking about Simi, ambaye ameonyesha kuvutiwa na performance ya msanii mwenzake kutoka nchini humo, namwongelea Asake Music katika kipindi cha The Tonight Show cha siku 7 zilizopita, ambapo anasema ilimfanya tabasamu sana sana sana, ni kitu ambacho alienjoy and stuff like that. Lakini mbali na hivyo, Simi amefunguka kuwa mziki wa Asake ni mziki wa tofauti sana, ambapo ni ngumu kumuiga na anawakilisha vema. So aliandika hivi: "Asake's performance on The Tonight Show made me smile so much. His music is so unique and very representative of us. Hard to mimic that, and he's on till stage. I love it so much." So ni kitu kizuri kuona msanii mwenzio ana support na ku appreciate kila kitu ambacho unakifanya. So this is a banger na ni kitu kizuri kutoka kwa Simi. So before flying off to Nigeria, here we have Davido ambaye ametangaza rasmi tarehe atakayotoa albamu yake mpya iitwayo Timeless, ambapo ameweka wazi itatoka March 31 mwaka huu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo kwa kushare video iliyosindikizwa na maneno akiwashukuru mashabiki zake kwa upendo ambao wamekuwa wakimuonesha kila siku. So aliandika hivi: "There's a time for everything, a time to grieve and a time to heal, a time to laugh and a time to dance, a time to speak and a time for silence. Thank you to everyone out there for your love and support that has held me down. All the love and messages while I was away, the gifts sent, the concerts you all threw, I appreciate it all. Today, I want to remind you all that what is now timeless was once new. It's time for new. My next album, Timeless, is here March 31st. Pre-save link in bio." So ametuambia kabisa kwamba linki kwenye bio tukaichukue tuisave. Ikifika hiyo tarehe, we have him on our phones na album hii ya Timeless. I'm so ready. I hope you are also ready. So kutoka mambelembele ni kali zaidi ni kutoka kwake Tyga ambaye amemnunulia mpenzi wake cheni ya milioni 187 ambayo imetengenezwa maalumu kabisa kwa ajili ya girl wake anayekwenda kwa jina la Avril Lavigne. Ni kitu ambacho kimewashangaza wengi, lakini watu wengi wame appreciate the love and the care, lakini huu mtonyo ni mrefu bro. It's 1 million na 87. Ni kitu ambacho mtonyo kidogo ni mrefu. Yeah, but it's the way of showing love. So tell us, unaweza ukamfanya nini mpenzi wako umfurahishe, na ni kitu unafanya maalum, sio kitu ambacho kila mtu amefanya, you see.
Anyways, so those are the stories ambazo nimeona nikusogezea leo mezani kwako. Share this as much as you can. Remember kwamba sisi tuko kwa ajili yako na tuko hapa kukuburudisha na kukupa kile kitu kitamu roho yako inapenda zaidi. I go by the name Jackline 14. They call me BOB, best of both male and female, as long as I'm the one talking, the blessed and the extra blessed girl. Cheers for now.